Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salatu wassalam rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, alhamdulillah rabbil alamin. Basi leo tunazungumza moja katika mwanazuoni mkubwa sana, mwanazuoni ambaye maarufu duniani, Sheikh ABDUL-QADIR AL-JILANI. Huyu ni mwanazuoni mkubwa sana na maarufu, siwezi kumgusa, wapi nimguse, hashikiki kwa ilmu, ilmu bahari, na kapitia kwa wanazuoni wakubwa kubwa waliosoma. Kwa hivyo kuzungumza kwake ni kama kumgusa tu, wanazuoni wakubwa sana hawa. Kwa hivyo shekhe huyu ni mzaliwa, alizaliwa Iran na akaondoka kwenda kusoma, mama yake akampeleka kusoma Iraq miaka hiyo. Tunapozungumza wanazuoni, shorti tujue wanazuoni ni warithi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jambo la mwanzo. Na wanapoondoka wanazuoni, pengo lake hawezi kuliziba mtu yote mpaka yaumul qiyama. Wanazuoni wanazungumza haya. Kwa hivyo wanazuoni huu ni mkubwa sana ambaye ni maarufu na mpaka leo watu wanasoma ilmu, vitabu vyake vilivyosoma, na mambo chungu nzima ambayo ameacha katika elimu aliyokuwa nayo. Kisa chake ni kidogo kipo, ambapo alipokuwa mamake maarufu kisa hichi, alipomwambia mamake kwamba anampeleka Iraki na kusoma, basi akampa wanasema zile coins za dhahabu karibu 40, na akamwambia, mwanangu, katika kitu unachokifanya jaribu kile unachokisema useme kitu cha ukweli, kila kitu unachokisema. Basi akaondoka na msafara kuondoka, na njiani wakaja wakavamiwa na wezi ambao watu walikuwa wenye kuiba misafara, wakiiba kila kitu, wakachukua kila kitu. Mwisho akawa anamuuliza, wewe mtoto na nini? Akasema mimi nazo hapa coins 40 za dhahabu. Wakawa wanacheka wale wizi, wakasema huyu mtoto na... Akaja mwingine akamuuliza vile vile. Mwisho akaja mpaka mkubwa wake, mkubwa wale jeshi zima la kuuliza, wewe na nini? Akaambia mimi nazo hizi coins za dhahabu 40 nazo. Ziko wapi? Si hapa akazitoa. Akaambia, kwa nini ukazitoa hizi wewe, hii mali kubwa? Akasema mimi sisemi uongo, mama yangu kanihusia nisiseme uongo, kwa hivyo naogopa kusema uongo. Basi pale pale alianza kulia na akatubu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na akaacha kabisa yale mambo, yeye na wenzake wote, mambo ya kuibia watu. Tazama, mtoto mdogo kawabadilisha watu wote wale mambo ya maasi walikuwa wakiyafanya kwa muda na muda muda. Kwa hivyo huyu ni mwanazuoni ABDUL-QADIR AL-JILANI, kama ninavyozungumza, huwezi kumgusa, vitabu vyake vikubwa sana, hadithi zake kubwa sana. Kama anavyokuja Sayyidina Ali karamallahu, anaulizwa Sayyidina Ali, hebu tuelezee kuhusu ilmu. Akasema ilmu ni ilmu, mtu akiwa na ilmu akifa anakufa nayo, mali yake watu watarithi, lakini ilmu harithi. Na ilmu siku zote haina haja ya mtu ilmu ikalindwa na makamera na maaskari, lakini ukiwa na mali itabidi ile mali ilindwe, nafahamu, ilindwe na makamera na maaskari mocho mzima. Na ilmu ni urithi wa anbiya sallallahu salam, na mali ni urithi wa Firauni na Karun. Au ile mali uitolee kwa njia nzuri, kutoa sadaka na zaka. Hussein Ali kama Allah anasema nini ilmu, ilmu, ilmu kama hivi ninavyozungumza kwamba ilmu ni kitu ambacho tunzo kubwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kawapa waja wake, na hakuna mtu anaweza akachukua ilmu. Kwa hivyo ilmu ni kitu kubwa sana, ndio hawana zuoni wameacha ilmu na athari zake ziko mpaka leo wanazuoni kama hawa kubwa sana. Kuja katika hadithi zake Sheikh ABDUL-QADIR AL-JILANI kwamba mara moja alikutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam uso kwa uso, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, amwambia, kwa nini hulinganii watu ukaita kwenye dini?
Akamwambia, mimi Kiarabu changu si fasaha, watu watunifahamu vizuri. ABDUL-QADIR AL-JILANI anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia waite watu, walinganie watu, walinganie watu. Hii inatuambia sisi haya maneno katika Qurani, Allah subhanahu wa ta'ala akatuita umma ukhrijat nas ta'muru bil ma'ruf, kuamrisha mema, kukataza mabaya. Zama Mtume sallallahu alaihi wasallam ambia ABDUL-QADIR AL-JILANI, waite watu, walinganie watu. Elimu utakuwa nayo, ukiwa hulinganii basi utakuwa elimu imekaa tu, itakuwa na faida mwingine, lakini elimu hasa ni kulingania watu, na nguzo ya umma huu ni kuamrisha mema, kukataza mabaya. Kama Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata aya moja ifikisheni, hata aya moja ifikisheni. Mtume sallallahu alaihi wasallam, aya moja ifikisheni. Kwa hivyo kila mmoja katika umma huu ni responsible kuamrisha mema, kukataza mabaya, na kutakuwa hakuna excuse kabisa kabisa, kwa hamna excuse. Kwa hivyo mwanazuoni huyu tunazungumza ni mwanazuoni mkubwa sana na wanafuasi wake wengi sana. Hapa kuna kitu moja kuzungumza, hakuna mtu asiokuwa na makosa, lakini isitiwe kwamba mtu kosa lake moja mbili kwamba totally wrong. No, binadamu tumeona makosa, na usibezi mtu pahala pamoja tu kwamba mtu kafanya kosa ndo moja kwa moja mbaya. Kwa hivyo binadamu sote, hata wanazuoni binadamu vile vile, na haifai kuchukua makosa wanazuoni tukapita kuyatangaza na kuyasema, haifai kabisa. Isipokuwa wanazuoni ni kusifiwa na kutajwa kwa kheri moja kwa moja. Naomba.